There's an outpouring of abundance, of abundance. New doors have been opened. The land.
Kitabu cha Mwanzo sura 1 na mstari wa kwanza hadi wa pili. Mwanzo sura 1 mstari wa kwanza hadi wa pili. Tusimame kama kawaida yetu, kwa sababu ni text ya kuingilia, tuisome tukiwa wima. Mwanzo sura 1 mstari wa kwanza hadi wa pili, nasoma katika jina la Yesu. Au commencement, Dieu créa les cieux et la terre. La terre était informe et vide. Il y avait des ténèbres sur la surface de l'abîme et l'Esprit de Dieu se mouvait au-dessus des eaux. Amen. Unaweza keti, Mungu akubariki. Kitabu cha Kutoka 14, Kutoka 14 mstari wa 13 hadi mstari wa 14. Nasoma katika jina la Yesu. Nilikuwa nasema nasoma katika jina la Yesu. Moïse répondit au peuple, ne craignez rien, restez en place et regardez la délivrance que l'Éternel va vous accorder à ce jour. Car les Égyptiens que vous voyez aujourd'hui, vous ne les verrez plus jamais. L'Éternel combattra pour vous et vous gardez le silence. Amen. Amen. Kwa neno la Mungu na kwa neno la mtumishi wake. Mahali ambako nimegusia kwa mara ya kwanza ni katika kitabu cha Mwanzo, kama vile Musa amekiandika. Musa ametuonesha namna gani Mungu ameanza kusema, akatuonesha thamani ya neno la Mungu. Mungu katika umilele wake na katika neema yake na nguvu zake aligundua ya kwamba kuna vitu anataka kuona, lakini vyenye alikuwa naona vilikuwa contraire ya vyenye alikuwa nataka kuona. Maandiko nasema ulimwengu ulikuwa ukiwa na ulikuwa utupu, na palikuwa giza ilikuwa inatawala ulimwengu mzima, maji yalikuwa imetanda na kuenea ulimwengu mzima. Lakini Mungu katika neema yake ama katika mawazo yake alikuwa anataka aone nchi kavu, sababu alikuwa na lengo ya kutengeneza mahali ambapo mtu anaweza kaishi. Utakumbuka katika Biblia maandiko yanasema ya kwamba yeye anaketi mbinguni na duniani ni mahali pake pa kuweka miguu. Maandiko yanasema wakati Mungu aliona kama giza iko, giza haikumshangaza wala haikumuintimidate. Mungu akasimama katika umilele wake na uungu wake. Sababu gani? Sababu Mungu alijitumainia na alijua ya kwamba neno langu lina nguvu kwa kila kitu. Maandiko yanasema Mungu akasema na mwangaza iwe, na mwangaza ikakuja. Kwa sababu mimi ni mtoto wa Mungu na wewe pia ni mtoto wa Mungu, najiunga na hili neno la kitabu cha Mwanzo sura 1 ili kwamba nitangaze katika maisha yako ya kwamba kila mahali giza iko inatoka leo katika jina la Yesu. Giza katika mikono yako iko natoka kwa jina la Yesu. Giza katika ndoa yako iko natoka kwa jina la Yesu. Giza ndani ya fiancé yako. Kuna watu wengine ni marafiki, lakini marafiki feki, na waita marafiki giza. Wakiona mnaendelea mahali kuna mwangaza, kuna upendo, wanakuja na maneno ya giza ili mjitenge. Kwa sababu Mungu iko hapa, natangaza giza yote ndani ya jamaa, ndani ya quartier, ndani ya familia. Leo kwa neno hili la Biblia nimelishika na kutangaza ya kwamba giza hautaiona tena kwa jina la Yesu aliye hai. Biblia yangu inaniambia Mungu akasema mwangaza iwe, na mwangaza ikajitokeza. Utagundua katika Biblia ya kwamba neno la Mungu lina nguvu na lina mamlaka. Yote ambayo Mungu alikuwa anasema, yote ambayo Mungu alikuwa anataka ione, alikuwa anatumia neno lake, na akitumia neno, neno lilikuwa linatengeneza na kufanya kenye alikuwa anataka kuonekana kionekane. Na wewe pia magharibi ya leo, naamini uko chini ya agano ya Mungu Apotre Gabriel, na yeye anatembea na Mungu na Mungu wake ndiye tunazungumza. Ukitumia neno yako kama ulishakie, ukitumia kwa imani, magharibi ya leo wanaweza kuona umetoka mkartia au na biato, lakini kwa neno lako na kwa neno la mtumishi wa Mungu, nikisema mtumishi wa Mungu ni wewe. Mungu ameshakasema yenye babakia, na wewe pia useme. Mungu alisema utatawala. Kama hujatawala, tumia neno la Mungu liweke kwa kinywa chako. Ukiliweka kwa kinywa utatawala kama vile Mungu amesema. Naamini ile kwa jina la Yesu. Katika kitabu cha Kutoka 14, 13 hadi 14, Maandiko yanatuonyesha mtumishi wa Mungu ambaye alijua nina Mungu mkubwa. Aliamini kuna kitu Mungu ameshasema kwa maisha yetu. Mungu amenituma kwamba nitoshe watoto wa Israeli Misri, niwapeleke katika nchi ya utumwa. Peu importe vile nitaona njiani, lakini nitakakamana, nitashikamana na kile ambacho Mungu ameniambia. Mission ni kutosha Misri na kupeleka mtere promise. Vyote vindakutana munjia, haiko Mungu tena njoo atasema, ni mie njoo ndasema. Mungu akisema anasemaka ni moja, lakini wewe ukipokea unaweza chukua kenye Mungu alisema, unakitengeneza na ukitumikia kazi na ukikiweka kwa matendo, hakika Mungu hatapinga, kwa sababu maandiko yanasema iko nyuma ya neno ya watumishi wake ili apate kuyatimiza. Kila aliyeokoka, aliyebatizwa kwa maji mengi ni mtumishi wa Mungu. Hapana kujidharau. Wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe ni mjakazi wa Mungu. Ndio maana tembe yangu inasema kwa neno la Mungu na kwa neno la mtumishi wa Mungu. Musa anajikuta mbele ya bahari ya Shamu, wameshatoka kwenda Misri, wanaingia wanaenda ku terre promise. Nyuma yao Farao anakuja, anakuja na hasira kubwa sana. Mbele yao kuna bahari ya Shamu, hakuna njia. Upande wa kushoto na kuume ni jangwa mtupu. Watoto wa Israeli wakajua ya kwamba tuna mtumishi wa Mungu katikati yetu, haijalishi vile tuko tunaona. Wakamlilia Musa, wakaambia Musa, ilikusumbua kitu gani ili kwamba tutoshe Misri utulete hapa jangwani tufie hako? Watoto wa Israeli wakujua mission yenye Musa alikuwa nayo ilikuwa gani. Alijua kama mission yangu haiko ya kuwaacha wakufie jangwani, lakini kuwaingiza katika terre promise. Wewe uliokoka, ile laana ya jamaa, ile magonjwa ya jamaa, ile mikosi ya jamaa, ukijua kama Mungu alikutosha ili kwamba uingie katika ingine utawala, unaweza kuambia ile mikosi ulinikamataka zamani, lakini hivi leo nimekuwa propriété privée ya Mungu, hauna uwezo juu yangu. Utaweza wale wengine, utashika wale wengine, lakini mimi ni mtoto na mtumishi wa Mungu aliye hai. Yenye lipiga wengine waliokuwa wamjue Mungu, wewe unaweza ukaipiga kwa jina la Yesu. Musa yeye hakubabaika kama wao. Alijua mimi niko mtu, je suis le serviteur de Dieu. Wakati wanamlilia, wanashika mawe, wanaambia Moise, avant watoto ya Farao batuue, tutakuwa tushakuua wewe. Musa akamwambia okay, y a pas de problème. Na makosa haiko yenu, kwa sababu Musa hakuwashirikia. Yawezekana mliamini kama Mungu ndio amenituma, lakini mlikuwa mnajua na mie ni nani. Sasa nataka niwaambie, ce n'est pas Dieu qui me dit, ce n'est pas Dieu qui parle. Mie Musa ndio mimi nasema. Mgeuke tena muangalie nyuma. Kama kuko mwenye ayaona kama Baegyptien banatufata, naye ageuke. Mwenye kuna mtoto mdogo naye amkamate muoneshe. Paske kubaona mtabaona itakuwa ya mwisho. Kwa sababu hao wa Misri mnawaona hamutawaona tena. Sio Mungu amesema, lakini mimi mtumishi wake nimetangaza, retournez-vous encore, muangalie mara ya. Ambia jirani yako, mateso yangu nataka kuiona mara ya mwisho. Mwambie aibu yangu mimi nataka kuiona mara ya mwisho. Na vile niko naongea na uko na imagine mateso ya aina gani, uko naangalia shida aina gani, uilokalize katika ulimwengu wa kiroho na uiambie ya kwamba leo nitakuona mara ya. Haleluya, haleluya. Hakuna mtu apatie Yesu sadaka makofi hapa. Hakuna mtu ashangilie Yesu hapa. Ungejua kama neno la mtumishi wa Mungu lina nguvu, unaweza ukashangilia kwa jina la Yesu. Haleluya. Musa alijijua, alijua Mungu aliyemuita, alijua mamlaka anayokuwa nayo. Akawaambia watoto wa Israeli, hawa Misri mnawaona, haleluya, ile magonjwa unayoyaona, ile aibu unayoyaona, mufamie onje wa kwanza membele basabie batu banaanzia yako mdogo juu kuna franga banakumalizia yako. Ile madharau unayoyaona, nasema kama vile mtoto wa Apotre Gabriel, utakapotoka hapa hautaiona tena. Pale pale balikusaraulia, pale balikuchukilia, pale nasema pale pale Mungu hatakupeleka kwanza Bulaya, utaheshimika kwanza Goma, Ndosho, Katindo, hapa kwanza, kisha Mungu anakupeleka anaendelesha nyingine ngambo, lakini kwanza ni hapa, utaheshimika hapa. Naisema chini ya mafuta ya Baba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sababu mzazi yuko pale, niko nasikia mafuta iko inaingia kabisa. Iko inapanda. Natangazia shida yako magharibi ya leo. Natangazia shida yako magharibi ya leo. Iko communiqué officiel, iko signé na damu ya Yesu, iko irrevocable. Ya kwamba wale walozi unawaona, zile ndoto sibao unazoziona, ile madharau unaiona, ile tabu unaiona, ile magonjwa ya tension, ya estomac, ya diabete, ya mulonge, ya rhumatisme. Ukitoka hapa leo, nasema kama mtumishi wa Mungu, hautaiona tena. Ayayayayaya. Nafungula livre ya maisha yako, na changer ile page ya mateso, na changer ile page ya mateso katika ulimwengu wa kiroho, nabadilisha livre page ya maisha yako. Machozi ukilia hautalia tena sababu ya shida. Machozi utalia pre hapa itakuwa machozi ya furaha, kwa sababu kuna aina mbili ya machozi, machozi ya huzuni na machozi ya furaha. Natangaza kama mtumishi wa Mungu ya kuwa machozi utalia hapa itakuwa ya furaha. Utaangalia penye walisema hautaolewaka, jo watapiga mikono, sio unabaona unalia, sio furaha. Oh, haleluya. Utaangalia mwele quartier ibalisema utakufa somere. Sasa unatafuta inaugure nyumba yako, ule mlikuwa unapangia akakufunguzia biti. Na anaikale kuna naona kisi kuna inaugure nyumba. Machozi itashuka, haitakuwa machozi ya huzuni, lakini Mungu wa Apôtre Gabriel akupatie machozi ya furaha kwa jina la Yesu aliye hai. Utasema ça n'a pas été facile, mais jusqu'ici l'Éternel m'a secouru, mais jusqu'ici Dieu a essuyé mes larmes, mais jusqu'ici j'ai construit ma maison, mais jusqu'ici je vais me marier quand même, mais jusqu'ici j'ai mes enfants quand même, jusqu'ici Dieu m'a secouru. Alléluia. Bwana apewe sifa. Musa alijua Mungu aliyemuita, hakubabaika kama wao. Unajua, quand on se connaît, on s'impose. Nataka umjue Mungu aliyekuita na ujijue pia wewe peke yako. Jijue kama wewe hauko mtu wa kawaida. Wewe ni mtumishi na mjakazi wa Mungu. Mwa ile nyumba yenye uko ndani, haijalishi uko watano, batoto 10 ama wenjo wa mwisho. Kama tu wenjo unaokoka, wenjo représentant légal wa Mungu mwa ile familia. Wewe ndio représentant légal wa Mungu mwa ile familia. Na mimi naomba Mungu akusaidie. Mungu mwenye utakuwa anasema asikuwa maneno maneno tu. Ukisema kitu na Mungu akuwe na accompagné par des signes et des miracles. Kama wataamini kenye utakuwa unasema, lakini kenye Mungu atakuwa anathibitisha, wawe na kiamini kwa jina la Yesu. Na kitangaza kwa maisha yako, mtoto wa Jéhovah Nissi, natangaza elevation juu yetu, kwa sababu na mimi ni mmoja wenu. Natangaza magari juu yetu, natangaza manyumba juu yetu, natangaza maisha marefu juu yetu. Baba amesema hatutakufa. Nimeweka mkono juu ili laani kila mtu ambaye ameandaa mauti katika maisha yako kwa jina la Yesu aliye hai. Alaaniwe popote alipo, awe mbali na karibu. Mtu yeyote anaandaa mauti kwa ajili yako asivuke. Wow! Makofi na vigelegele kwa Yesu. Pigia Mungu wa baba makofi. Acclamez le Dieu de mon Père Gabriel. Acclame-le au nom de Jésus-Christ. Acclamez très fort en poussant des cris de joie. Oh, sifa kwa Yesu. Musa alijua. Mko mnaona gravité na grandeur ya mwenye natufata. Mais jusqu'ici hamyanijua mimi niko nani. Sababu ukisoma Biblia vizuri utaelewa ya kwamba pigo zote 10 zenye Mungu alipiga Misri, hakuna hata moja yenye watoto wa Israeli balipigwaka. Ndio maana walikuwa wanakamata Musa mtu wa kawaida. Balikuwa tayari kumkamatia majiwe, balikuwa tayari kumpiga azo, balikuwa tayari kumwambia unatuleta tukufe, balikuwa tayari kumsusugura vile bakotu Burundi wanasemaka. Sasa yeye akamwambia okay, nilimwambia Mungu yeye ananituma nibatoshe hapa, c'est bien. Mimi natafuta muoneshe kama kuko Mungu na kuko. Haleluya. Mungu aliniambia nibatoshe, c'est vrai. Mais hapa sitaita Mungu kwa neno langu. Mgeuke muone. Bakageuka. Aseme kisha mlishaona, okay, mgeuke sasa huko. Haleluya. Musa akanyosha fimbo yake juu ya bahari. Alipoinyosha, maandiko nasema maji ikatikisika, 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 kisha ikapasuka. Haleluya.
Watoto wa Israeli wakaanza pita, wakaanza pita, wakaanza vuka, mmoja kuanzia mkubwa mpaka mdogo. Niko nasema kwa jina la Yesu, baraka yako yenye 2020 ilibana hivi, niko napasua maji mbele yako, kyote kenye ukuona kenye Mungu alikuwa na prepare kikukute kwa jina la Yesu, kitakuta mu 2021. Coronavirus ilibana baraka zetu, ilibana mandoa zetu, pengine balireporte mandoa hii mwaka juu ya corona. Natangaza kwa jina la Yesu, hivi uko napita na ndoa nayo inafanya nini? Haleluya! Utapita pamoja na vyako, utapita. Neno la Mungu na neno la mtumishi wake lina hatua ine kubwa. Hatua ine kubwa. Neno lolote ambalo Mungu anaweza akasema kwa maisha yako ama mtumishi wa Mungu aseme kwa maisha yako. Mtume amesimama hapa amesema Mungu amemwambia kama hii mwezi wa 11 wa 12 inakuja watoto watafariki na watu wazima. Ameona Mungu amemwambia. Lakini ametuambia tuombe na tuipinge. Walioomba na waliopinga naamini ya kwamba hawataiona kwa jina la Yesu. Kwa sababu hatua ya kwanza, neno likiachiliwa la mtumishi wa Mungu ama la Mungu, ya kwanza inafanya kwa maisha ya mtu, inaumbaka. Neno yote yenye Mungu anasemaka inaumbaka kwa maisha ya mtu. Ukisoma Injili ya Yohana sura 1 mstari wa kwanza hadi wa 5, utaelewa Biblia kunasema hapo mwanzo palikuweko neno, naye neno alikuwa pamoja na Mungu, naye neno alikuwa Mungu, na hakuna kilichotengenezwa, hakuna kilichoumbwa kinyume ya huyu neno. Yaani maavyo zote za kabambi unaonaka, manyumba zote za kabambi unaonaka, hata volka ya Nyiragongo kama leo na existe, c'est parce que Mungu alisemaka kama ikue na ikakua. Kama Mungu aliumba vitu vikubwa, ye mwenyewe haiko mdogo. Ndio maana acha kuwa na kiri mambo madogo. Hata watu wakikukiria madogo, wewe yakamato ya laani, kiri makubwa, kwa sababu imeandikwa mtu huwa kama yalivyo maneno ya kinywa chake. Wanaweza sema hautaendelea. Ile neno naweza fika tu kama haiwezi fika. Mewepo uko ukisema kama sitaendelea, ile itafikaka. Bwana Yesu asifiwe. Hatua ya kwanza ya neno ni kuumba. Neno likiachiliwa huwa linaumba. Hatua ya pili ya neno, neno likiachiliwa huwa linatengeneza. Ambie mwenzako kutengeneza. Mwambie kutengeneza. Mwambie kutengeneza tena. Injili ya Luka sura 5 mstari wa kwanza hadi wa 11. Maandiko yanatuonyesha Yesu Kristo ambaye ni baba mwenye anajua thamani ya neno. Anakutana Petro na ndugu zake. Waliloa usiku yote ba expert mupeshi. Mais waliloa usiku yote habakupata. Asubuhi asubuhi Yesu kunapita pembeni kama ya ziwa Kivu. Niseme kama Petro alikuwa mtu wa Ijwi, angekuwa mtu wa Ijwi angekuwa nafula mafile yake quelque part. Banakutana Yesu na anapita pale. Mkupita ya Yesu anabauliza ba jeune homme, est-ce que muna ta samaki moya? Munipatie ni kule. Petro anamwambia papa, iko sawa ya ujue kama busiku ya jana ilikuwa fiasco. Tuliloa busiku yote, tulitupa mafilio mateknike zote zetu tunajua, mais hatukupata. Maandiko nasema Yesu akalomba ile ile bato ama ile ile meli, ile ile mtumbwi yenye Petro aliloea ama usiku akakosa, akaipanda emo ndani, akaanza kufundisha watu. Alipomaliza kufundisha watu, akaambia Petro, mupande ndani, alafu twende katikati ya maji na mutatupa nyavu zenu, mutapata samaki. Petro akasema sheria ya kuloa haipermettre mtu aloe mchana. Mais kuna kitu Petro alikuwa anasahau. Mwenye aliumbaka samaki, le maître d'état de circonstance, ndio mwenye alikuwa karibu yake. Yaani kenye kinashindikana kwa batu, kwa Mungu kinawezekanaka. Balipoenda katikati ya maji, maandiko yananiambia samaki zilikatala, zikajipanga sawa sawa. Haleluya. Kwenye mnene ilikuwa kwambia huko ndo sasa no rendez-vous si wote ni kuya pesheni. Ingine kuko kama wapi naambia huko sake no ili pesheni. Kuko nini kuya tu. Maandiko yanasema Petro akatupa.
Kwa lile neno la mtumishi wa Mungu ama Yesu Kristo alipoanza kukokota nyavu, maandiko nasema nyavu yake ikaanza kupasuka, akaita ingine meli ilikuwa karibu na ile nayo ikajaa. Natangaza magharibi ya leo ya kwamba baraka zako hautazitumia peke yako. Mungu atakutosha mkiwango ya baraka, atakufanya kuwa chemchem ya jamaa ya baraka yako kwa jina la Yesu aliye hai. Baraka zenye uyakulako na bengine ya kuwa baraka, naomba Mungu akukulishe, akushibishe, upiole na upiolee wengine kwa jina la Yesu. Njoo yenye Petro aliona, anazoea kuloa, unazoea kuuzisha, haupatake kitu. Lakini magharibi ya leo, kesho sasa utaenda mkazi baklia bota ya baba baba. Kuna mtu hajasikia kinitafuta kusema. Kesho sasa utaingia mkazi, niko nasema baklia bote be batapita, batakusolea, batakuzia wewe. Nasema batakuzia wewe. Naisema kwenye madhabahu, najua Mungu wa baba yuko ananisikia. Natangaza partiri ya kesho, kama utarudia mkazi sai, sasa utafika ukutane na embouteillage ya baraka na baklia au nom de Jésus Christ. Neno huwa linatengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipoachilia neno likatengeneza. Unajua, unaweza kuwa uko na tumbo, metumbo haikamatake mimba. Hauna besoin ya vitu mingi. Uko na besoin Mungu aachilie neno kwa maisha yako. Neno likiachiliwa litatengeneza tumbo yako. Hatua ya tatu, neno linapoachiliwa, neno linarejesha vyenye vilikuwa vimeibwa au vyenye vilikuwa vimepotea. Neno likiachiliwa lina mamlaka ya kurejeshwa. Maanake tunaweza kuachilia neno hapa hapa Goma, hapa ku Jéhovah Nissi. Kama mlozi mwenye alikamataka ndoa yako iko Luntukulu au Burega au Ijwi, tunaweza achilia neno hapa, ile neno naingia Mulaki Kivu, haitalipa bato, ina traverse, ikifika Bukavu inapanda, ina récupérer ndoa yako kwenye walikuwa wanaitia na inaileta hapa. Na mimi naachilia neno magharibi ya leo kwa ule watasema amena kwa sauti ya kwamba kila chako kilichoshikwa na watu kikurejee kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Chochote chako kilichobanwa, kama ni afya, kama ni kazi, kama ni masomo, kama ni elimu ya watoto yako ilibanwa na shangaa, leo neno ikurejeshee kwa jina la Yesu. Neno ikurejeshee kwa jina la Yesu. Ule mchumba mwenye alikuwa na idea ya kukuoa, me akasikia sikia maneno, mimi namsukumia neno magharibi ya leo, sababu neno lina nguvu kuliko maneno. Ndio maana Mungu hakusema maneno, alisema neno. Haleluya. Neno huwa linatengeneza, huwa linarejesha vilivyopotea ama vilivyoibwa. Ukisoma Biblia vizuri, Yohana 10:10, utagundua ya kwamba shetani ana kazi ngapi? Bwana muita kwanza mwizi. Aseme kazi yake ni kufanya nini? Kuiba, kuua na kuharibu. Ndio kazi yake ile. Lakini wewe ukitumia neno, hata kama shetani yeye peke ndio alikamata akaikalia, neno lako linaweza fanya vyenye mlozi alikalia miaka. Sasa unaachilia neno mara hiyo ile saa anasikia binamchoma katika jina la Yesu. Na niko naitangaza kwa maisha yako. Niko naitangaza kwa maisha yako ya kwamba kila chako kilichobanwa, waliobana kazi yako, uko na diploma umeandika mention honneur, lakini hakuna kenye unaona. Nasema magharibi ya leo kama mtoto wa mtume ya kwamba kila kwenye kazi yako iko, haijalishi nani ameikalia, nani mwenye kuna critique, leo na sasa hivi malaika wa Bwana aguse ile dossier ya balitia mu tiroir yenye iko kwa jina yako, na kesho wakupigia simu ya baraka. Ikiwa kama ni yako, sema napokea kwa jina la Yesu. Wafalme wa Pili sura 2 mstari wa 4. Wafalme wa Pili sura 4. Deux Rois chapitre 4 verset 16. Haleluya. Wafalme wa Pili Sura 4 mstari wa 16. Ukisoma Biblia yako utaelewa ni habari za mtumishi wa Mungu Nabii Elisha. Maandiko nasema Nabii Elisha alikuwa anapita quelque part. Kila wakati alikuwa anapita akitoka naenda, anatoka naenda, anatoka naenda. Haleluya. Palikuwa mama mmoja mwenye alikuwa tajiri. Maandiko nasema alikuwa na vitu vyake. Alikuwa na pesa, alikuwa na mali, alikuwa na manyumba, alikuwa na watumishi, alikuwa na ng'ombe, alikuwa na kila kitu. Na kitu kingine kenye huyu mama alikuwa nacho, alikuwa na ufunuo. Mungu akupatie ufunuo kwa jina la Yesu. Wakati ambako nabii iko napita pamoja na mtumishi wake, maandiko nasema huyu mama akaambia mume wake, uniruhusu huyu mtu mwenye iko napita hapa nimtengenezee hii chambre tunakuwa nayo hapa yulu yenye mtu alalaki amo, me unisaidie papa, unipatie permission nitengeneze pour que akipita niko namtilia maji anakunywa na matela analala. Bwana akamwambia hakuna problem, fanya venye unataka. Siku moja mtumishi wa Mungu yuko anapita, mama anamwambia papa, mbele uko unapita mbele ya mlango yangu hivi, mimi nataka uko unaingia mkwanza mwangu, unakunya mai na unakula kabugali ka moto moto na unajitandika kukitanda mbele uende. Nabii naye pasikia hakuna mtumishi wa Mungu anakatala sadaka. Ambia mwenzako sadaka. Ambia mwenzako sadaka. Usikuwa unakuya ona apotre mikono wazi mubiro. Kama nataka kuya kumuona, tengeneza kitu uweke kwa mikono yako. Atakutokotea, atabariki maisha yako pako utashangaa. Nabii hakukatala proposition. Akaambia mama, bonne idée, bonne idée. Depuis mimi napita mwa hii quartier kuna maisha sema hivi. Nabii anaingia pale analala siku ya kwanza, siku ya pili anangoroma, anangoroma. Kitanda iko namwambia bali kutolea. Me wewe ushamfanzia huyu mama. Nabii anaita mtumishi wake anamwambia tunakula vya watu hapa. Tunalalaka hapa, tunakunyaka mai. Me huyu mama mwenye anatukaribisha, mbona siasikie hata mtoto analia wa wa hapa nini iko? Akamwambia nichole mama. Mama akakuya mbele ya nabii. Nabii akamwambia papa, mama, nishakula chakula yako siku mingi, nimelala mnyumba yako. Nataka nikupropose vitu mbili. Mimi naweza vifanye ukitaka. Ya kwanza, uniambie kama nikusemee kwa mfalme pour que kote kwenye uko na depot entreprise usilipake tax. Na proposition ya pili, ama nikusemee kwa jemadari pour que kote kwenye entreprise yako iko batie basoda. Sikia response ya mama. Akamwambia bile vitu unasema sina besoin. Niko na amani hapo kwenye niko, mfalme anijue wala sinijue. Niko bien, niko na makutangu, niko na bwanangu na tunazeeka na tunajizeekea tu bien. Nabii akamwambia okay. Vile unakatala vitu mbili mimi nakupropose. Sasa mimi nasema mimi mwaka kesho kwa saa kama hii, kwa siku kama hii utakuwa umekumbatia mtoto. Mwaka kesho kwa siku kama hii na kwa saa kama hii ndarudiaka hapa nakutana mtoto wa nyumba. Sikia response ya mama. Soma Biblia yako mzuri. Sikia response ya mama. Ase mtumishi wa Mungu, maraba unahalanjika. Huku unaona kifua yangu. Chambula cha papa aseme mabifua watu wengine nakuesha imba yololo ndio nasemaka. Mama akamwambia kifua yangu haiwezi tena nyonyesha, na bwana wangu mwenye kwa ile upande nikimgusa ashakuwa wakwire. Hata nitie mikono maana anakuwa chuma. Hata niambie ndasala sisiki yake santima, bwanangu ajisiki yake. Mimi nawaza ni msosi mimi nakupigia ndio nataka kusemesha bongo. Nabii akamwambia uamini usipoamini, nimeshaachilia neno, hata kama uliamini mwaka kesho kudute yako haitatuma Mungu akutimizie bila alipanga kutimizia. Naambia Mungu wa mbinguni aliye hai asiangalie tu imani yake kwa maisha yako, aangalie pia neema kwa maisha yako. Mama mwenye alikuwa hasiki yake tena anaweza sikia parce que neno liliachiliwa likatengeneza tena kila kitu mwili yake. Neno likarejesha. Mama naye akaanza sikia vitu vinampita pita mtumbu, na anaanza tema tema, na anaweza kula naye kalikala, anaweza kula naye kahembe kamubichi. Nilikuwa na mtoto mmoja mkanisa Bukavu mwenye bananiita, nilibariki ndoa yabo. Après 4 mois bibi anasikia mimba, bananiita nende kunyumba, mimi nasema mimi nenda kula. Kumbe bwana ananiita anasumbuka. Nikamwambia unasumbuka na nini? Ase papa hata njoo mimba yenyewe. Kila nikikuya hapa, bibi yangu ananiambia nituse kiatu, anilume ile kucha kabambi. Njoo asikie bien. Nikamwambia mfanzie vile haiko yeye. Ni venye viko mtumbi yake. Haiko yeye. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu akutendee kitu. Si Mungu akutendee kitu mama. Dada, si Mungu akutendee kitu.
Frère, ile 30 uko nayo haumérite tena kubakia kwenu. Si Mungu akupatia hata kazi moja ku MONUSCO, frère. Si Mungu akutengenezea hata kazi kubandro. Si Mungu akupe kazi, frère. Uipokee kwa jina la Yesu. Neno likiachiliwa huwa linarejesha vilivyopotea na vilivyoibwa. Kwa mwisho, neno la nne, neno likiachiliwa, neno lilosemeka na mtumishi wa Mungu lina nguvu ya kuita vyenye havikukua bikuwe. Na njo maombi tutafanya hapa saa hii. Hatutaomba vyenye tuko navyo, tutaombea vyenye haviko bife nini. Neno likiachiliwa linaendaka leta vyenye haviko. Kama mfamia yenu hamkuwake mandoa, mandoa wengine mnazioneaka tu kunovelas. Wewe utaita ile ndoa mfamia yako, kama bayonaka voile, bataanza kuionea kwa kichwa yako kwa jina la Yesu. Neno likiachiliwa linaitaka vyenye habiko binali, manake neno inaweza ingia mu 2050, inaleta bitu 2030, inabishusha 2025, inabiingiza 2020 na unabiona kwa jina la Yesu. Simama tuombe Mungu kwa jina la Yesu. Simama tuombe kwa jina la Yesu. Tunataka tutumie neno la Bwana.